Nikukaribisha sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Pius Lovi Kijogoo anayepatikana kwa nambari ya simu 0757 23 83 04. Msimuliaji wako ni mimi Mr. Director Oen. Nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Waandaaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application bure kabisa Play Store iitwayo Simulizi Mix. Lakini pia kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1 utaweza kuwa karibu na kupata kazi zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Instagram, Facebook page na Twitter tunapatikana kwa jina la Simulizi Mix. Tufollow uweze kuwa karibu nasi na kuburudika na kazi nyingi tunazokuwa tunaweza kuziandaa. Katika sehemu ya pili tuliishia wakati Aisha ameamua kuinuka katika meza ya chakula na kuamua kwenda chumbani kulala, na ndipo Salome alipojiinua alipokuwa amekaa na kumsogelea shemeji yake na wakaanza kushikana shikana. Hatimaye sasa Salome aliinamisha kichwa chake chini na kuanza kufungua zipu ya shemeji yake, kisha akaingiza mkono wake ndani, ila ghafla tu ikasikika sauti ya Aisha ikisema. Hapa ndipo tunapoendelea sehemu hii ya tatu. Salome mdogo wangu, ukaniletee kile kikoti changu cha suti nimekianika pale nje. Yaani Salome alishtuka sana huku mapigo ya moyo yakienda kasi sana kuliko ilivyo kawaida. Ndipo Salome akaenda nje kisha akachukua sufuria na kumpelekea dada yake chumbani. Aisha alishangaa kuona akiletewa sufuria, ndipo ikabidi aulize, kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Mbona unachulizika na jasho usiku au unataka kuugua moma? Kwanza mimi nimekutuma kikoti, wewe unaniletea sufuria. Kweli lakini mdogo wangu? Na mbona kama una mashaka hivi? Au una matatizo ya masikio? Kesho nikupeleke hospitali eh? Aya, nenda kaniletee koti langu na shika sikio lako sawa siku nyingine. Sawa mdogo wangu eh? Salome akaitikia, sawa dada, nimekuelewa na hata usijali. Salome alivyogeuka tu alijishika kifuani kwake huku akisema, moyo wangu tulia, utaniua kwa presha mimi du. Salome alivyotokeza tu akajikuta akigongana na shemeji yake. Kumbe na yeye alikuwa katega sikio lake kwa umakini pale mlangoni akisikiliza ni nini kinachozungumzwa pale ndani. Alikuwa anatetemeka kwa hofu kubwa akijua kabisa kuwa mke wake aliona kila kitu. Kimya kilitawala. Sasa ilikuwa ni ishara kwamba watu wote pale ndani walikuwa wamelala usingizi mzito ulioambatana na uchovu wa hali ya juu. Hiyo yote ni kutokana na ugumu wa kazi za kutwa nzima. Mtu anapopumzika usiku, basi mwili na hata akili pia hupumzika ili kujenga uwezo wa kuweza kuwaza vitu vipya na vyenye tija katika maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kila jambo linatakiwa kutekelezwa kwa wakati wake ili kuruhusu kila kiungo cha mwili kiweze kufanya kazi yake katika hali ya utulivu kabisa. Jua nalo lilichomoza huku likisindikizwa na sauti nzuri za ndege walioshukuru kwa kuiona tena siku mpya iliyojawa na furaha tele. Na hata kuku nao hawakuwa nyuma, kwani nao waliwika kwa sauti ya juu kukaribisha mwanga uchomozao asubuhi. Hatimaye Salome naye aliamka sasa tayari kwa ajili ya kuanza kufanya usafi wa pale ndani. Alifagia uwanja, akawapelekea kuku chakula, kisha akaandaa chai pamoja na maji ya kuoga. Aisha naye upande wake alikuwa akiandaa nguo zake pamoja na za mumewe ili waweze kuwahi kazini. Ilipofika saa 1 kamili za asubuhi, Salome alitenga chai mezani kisha akamwambia dada yake kuwa chai tayari. Walipomaliza kunywa chai, John na mke wake waliondoka kuelekea kazini mitaa ya Kariakoo, ila Aisha alikuwa na duka la nguo za kike. Basi John alimfikisha kwanza Aisha dukani kwake, ndipo na yeye Naye akaelekea lilipo duka lake. Huku nyumbani Salome alibaki akiendelea na kazi za hapa na pale ili amalize mapema apate kupumzika. Kwani Salome muda wote alionekana mwenye furaha sana kwa sababu shemeji yake alikuwa akimpa pesa nyingi sana na matumizi, na hata Salome alipokosea jioni hakutaka kabisa kusikia dada yake akimgombeza. Na hapo ndipo ulikuwa ni mwanzo wa kujawa na kiburi Salome. Salome alipomaliza kazi zote za nyumbani basi akatulia chumbani kwake, kisha akaichukua simu yake ndogo ya mkononi na kutafuta namba ya shemeji yake ambaye ni John, kisha akampigia. Baada ya sekunde 3 John alipokea, ndipo Salome akaanza kuzungumza. Hello, nimekumisi sana mpenzi wangu wa ukweli. Nami nimekumisi kipenzi changu, mahabuba wa moyo wangu, kwako sioni wala sisikii. Ni John alijibu. Baada ya mazungumzo hayo ya awali ndipo Salome akasema, njoo basi shemeji yangu kabla dada hajarudi jamani. Nimelikumbuka penzi lako tamu shemeji yangu, yaani bila wewe sijiwezi mwenzio. Kwako nimekufa, nimeoza, nasubiri kuzikwa tu ili pendo lako la dhati linifufue. Salome akachekesha kidogo kisha akaendelea. Kupendwa raha, siwezi kukuacha shemeji yangu wa ukwe. John alikuwa amekaa kimya akisikiliza maneno matamu ya mahaba kutoka kwa shemeji yake ambaye ni Salome. Basi ikawa ni zamu ya John kujibu. Sasa alianza kwa kusema, usijali Salome wangu, nakupenda sana malikia wangu, unayenipa penzi moto moto na sijui kwa nini nisingekuoa wewe. Na ukabidhi moyo wangu kwako na nakuomba unitunzie vizuri Salome wangu. Nisubiri na kuja nyumbani hapo muda sio mrefu kabla dada yako hajarejea kutoka kazini. Baada ya mazungumzo hayo, Salome alikata simu huku akionekana mwenye furaha sana kuona kwamba anapendwa. Hivyo aliamua kumsaliti dada yake kwa unafiki wa hali ya juu. Salome akiwa anajipaka mafuta katika mwili wake huku akiwa anaimba taarabu moja ya zamani sana iliyomkumbusha mbali, akajikuta akijisemea mwenyewe kama chizi. Mtazameni Salome mimi kwa jinsi ninavyopendeza na vile nilivyobarikiwa umbo zuri linawatesa sana wanaume. Eti na mimi leo natumia simu ya WhatsApp pamoja na Facebook. Du, acha nicheke kidogo. Kama maisha yanakuwa matamu hivi, piga ubwa, simuachi shemeji ng'o. Ila dada akijua sijui itakuwaje, ila potelea pote. Hakuna mtu atakayeweza kumwambia. Hebu niacheni ile raha ya maisha yenyewe haya mafupi. Oh. Chezea Salome wewe. Akamatiki wala ashikiki, akivaa dela linamkaa, akivaa nguo ya vitenge vya kushona ndo usiseme, yaani umbo linajichonga vizuri sana. Kwa mvuto huu, kwa nini shemeji asinigande? Ah. Ikafika mida ya saa 7:30 mchana kwa siku hiyo, kulikuwa na hali ya ubaridi ambayo ilisababishwa na mvua ambayo ilikuwa ikiendelea kunyesha kwa wakati ule jijini Dar es Salaam. Baada ya sekunde kadhaa, John naye alikuwa amefika nyumbani hapo. Ndipo Salome akampokea kwa furaha sana huku akikumbatiana na kudondoka katika kochi. I say, kilichofuata ilikuwa ni mabusu motomoto huku akipeana maneno matamu mithili ya asali ya nyuki wadogo. John uvumilivu ulimshinda, hisia za mapenzi kwa shemeji yake zikamteka, akaona ni lazima akidhi haja zake, ukizingatia kiubaridi kilikuwa kikipuliza kwa kasi sana. John alimshika Salome mkono huku akielekea chumbani anapolala Salome. Ila Salome alikuwa amelegea sana huku akiwa ameyafumba macho yake kwa aibu sana. Walipofika chumbani, miili yao ilionekana kusisimka sana, ndipo John akaitumia mikono yake vyema kwa kumpapasa Salome huku na kule. Kitendo hicho kilimfanya Salome aanze kutoa milio ya sauti ya mahaba. Baada ya dakika kadhaa, kimya kilitawala chumbani pale. Wawili hao walizama katika dimbwi la mapenzi mazito, huku ikisikika sauti ya Salome ikilalama. Jamani shemeji, shemeji jamani, usiniache, nakupenda sana. Pendo lako tamu, oh shemeji, penzi lako tamu kama sukari guru. Shemeji Umenipeleka sayari nyingine. Au shemeji raha. Jamani shemeji, shemeji niwe na mimi sio kwa mahaba haya ya motomoto. Shemeji wa moto sana kama penzi lako, nipe vyote usinibanie shemeji yangu. Baada ya dakika kama 30 kupita, jioni jasho zilikuwa zikimtiririka huku akiwa anahema kwa kasi sana. Ndipo Salome akaanza kumfuta jasho huku akimwambia, pole sana shemeji kwa kazi nzuri na raha ulionipa leo, sijawahi kuipata tangu nianze mapambano haya ya ulimwengu wa mapenzi. Ila utamu wa leo umeniacha alama ya moto katika kifua pamoja na moyo wangu pia. Leo shemeji yangu umenifanya niogelee bahari ya mapenzi, umenipa penzi tamu ambalo nilijua linapatikana katika riwaya na tamthilia tu. Asante sana shemeji yangu John kwa kazi ulionionyesha katika mwili wangu huu mlaini uliobarikiwa ngozi nyororo na miguu laini iliyobeba kiwiliwili changu vyema kabisa. Salome alimshika mkono John kisha akambeba katika mgongo wake na kuelekea naye mpaka bafuni. John alisimama huku akimshangaa Salome akimuosha John kama mtoto, yaani alimsugua pande zote za mwili mpaka mgongoni kule ambapo John mkono wake ulikuwa haufiki kabisa. Tu kweli mahaba ya mtu na shemeji yake yalizidi kuwa matamu. John alipakwa mafuta akavalishwa na nguo vizuri kabisa, kisha Salome akachukua na marashi mazuri yaliyoandikwa Paris kutoka nchini Ufaransa. Akampulizia John. Baada ya hapo ndipo Salome akasema, sasa shemeji yangu unaweza kurudi tena kazini baada ya kazi nzuri iliyosisimua mwili wangu na kunifanya nionekane wa pekee kabisa na wa muhimu kwako. Kabla John hajaondoka alifungua kinywa chake na kusema haya: sijui hata niseme nini shemeji yangu Salome. Umenifanya nijue kweli mambo ambayo sikuwahi kujua. Kuna vitu ambavyo nilijua haviwezekani kabisa, ila wewe umevifanya kwa mahaba mazito. Tangu nimemuoa dada yako hajawahi sema twende tukaoge wote, na mara nyingi mgongoni nimekuwa sijisugui kabisa kwa sababu mkono wangu haufiki, ila leo wewe Shem umenisugua na hata mafuta pia umenipaka na nguo ukanivisha. Mpaka sasa siamini, ila naona kama nimezama kwenye ndoto nzito sana ambayo ni sawa na nusu kifo. Hivyo nakupenda sana shemeji yangu Salome. Kwa heli, acha nirejee tena kazini. Sasa najiona mwepesi, hivyo dakika kadhaa tu nitakuwa nimeshafika. Hatimaye John aliondoka zake huku akimwacha shemeji yake akiendelea kusafisha nyumba na kuandaa vitu vya kupika jioni. Salome alionekana mwenye furaha sana kama mtu aliyeokota dhahabu. Alikuwa akiimba nyimbo mbalimbali huku akisema, kweli walioko mjini wanafaidi sana, namshukuru sana dada yangu kunileta mjini mpaka nikakutana na shemeji yangu John ambaye amekuwa tulizo la moyo wangu. Amenifanya nami nionekane mwenye bahati ya kupata mapenzi ya dhati. Yaani shemeji kanifanya mpaka nisahau shida za kijijini kwetu. Ama kweli nimeamini amani ya moyo ni upendo wa dhati na tiba tosha kwa wapendanao. Kweli mapenzi yana raha. Kweli mapenzi yana raha yake. Niacheni nicheke kwa dharau Salome, mimi mwenye shepu halisi na sio ya kununua kwa Mchina. Shutu vijuso lenu hilo, acheni nile raha na shemu langu la ukwee. Katika sehemu hii special dedication ziweze kumwendea Ilagi Burumi anayesema asante sana. Ni katika sehemu ya 55 ya simulizi itwayo Ulimwengu wa Kutisha. Chris Hauser katika simulizi ya muuza duka unasema mambo ndo haya sasa, da sisemi kitu, langu sikio hapa kutakuwa na mwendelezo. Asanteni sana, mko juu. Saudi Juma katika simulizi ya msimamo wangu sehemu ya 24 anasema iko poa sana, hongereni sana Simulizi Mix, Mungu awajaze afya tele. Asante Saudi Juma, tunakuombea pia uwe na afya tele, mdau wetu wa nguvu, na tunakushukuru sana. Wakati mwingine andika unatokea nchi gani ili tuweze kujua ni wadau wetu wanatokea katika nchi zipi na zipi. Jamila Saleh, asante tena.
Kwa komenti zako nyingi nyingi ambazo naendelea kukutana nazo nikiwa napitia komenti zenu hapa. Asia Shukeri, utanisamea majina yenu mengine magumu ila utajua kwamba nilikuwa nakumaanisha ni wewe. Asante. Anasema katika sehemu ya 24 ya msimamo wangu, anasema asante Simulizi Mix kwa story hii nzuri na yenye mafunzo. Hongera Hansi kwa utunzi mzuri na hongera Felix kwa kutusimulia vizuri sana, tumepata kuelewa. Pamoja sana Simulizi Mix. Asante Asia. Hiyo ni katika simulizi ya msimamo wangu sehemu ya 24, utaweza kuipata hiyo comment. Zena Kailo, Naomi Charles, Abeid Salehe, asanteni sana, na wengine wengi ambao naendelea kuwataja kadri tutakapokuwa tunaendelea na simulizi hii nzuri sana iitwayo Sikio la Kufa.